Aluminium ili kutengeneza lazima kwanza uwe na chuma ambazo chuma zinajulikana kama profile, ambapo kuna profile mbalimbali kama Emirates na nyinginezo. Kwa hiyo sisi kama hapo tumetumia profile hizo hapo za Emirates profile ambazo hizo zipo za aina kuu tatu ambazo hizo ni frame. Hapo hapo kuna sili ambayo ipo ya chini na kuna jam ambazo hizo tatu hizo ipo za pembeni na ya juu pale. Zote hizo ni aina za jam, lakini ya chini ni sili. Na pia hapo kuna hook ambayo ndio yenye kushikilia ama kuunganisha hivyo vioo ambavyo vilikuwa vinafungua kufunga na kufunguka. Na pia kuna mosquito ambapo ule ni wavu wa mbu kama mnavyouona pale.
Ah, kumbe unaitwa mosquito huo.
Hiyo ni mosquito. Kwa hiyo na timu vingine vya ziada hapa namkaribisha ndugu yangu naye aweze kuvielezea zaidi.
Mhm.
Shukrani. Kama alivyosema kwamba ni momoka cha
Ya, tutajie vitu gani unavyotakiwa kuwa navyo.
vitu.
Ameshasema kwamba mnaunganisha.
Cha kwanza kabisa ni wanasema fundi ni vipimo.
Ehe. Mhm.
Yaani katika kitengo chetu hiki ukikosea hata kipimo kidogo unaenda wrong.
Mhm. Nice. Let's go.
Kingine kama alivyoelezea utakuwa na profile na vifaa kama vile cutting machine, kuna gun rivet, kuna nyundo tunatumia, kuna vingine kama XO za kukatia msumeno, yani instead of kutumia cutting machine sometimes umeme unakatika.
Mhm. Mhm.
Kwa tunatumia XO kukatia hizi profile.
Mhm. Mpaka sasa hivi kwa nyie kama wanafunzi na ndo kwanza mpo kidato cha pili, mmeshajifunza kuhusu kutengeneza hizi aluminium. Unahisi sasa hivi ukitoka hapo kumaliza mpaka utakapomaliza labda tuseme elimu yako hapo Caring Hands, na ni kwa namna gani ambavyo umeona unaweza ukafanya kitu kupitia hicho kitu ambacho umejifunza?
Kwanza kabisa shule tunashukuru uongozi wa shule yetu kwa sababu kwa elimu ambayo nilopata mpaka sasa hivi, kwa uwezo na uwezo kwa mzazi wangu naweza nikamwambia nifungulie duka.